Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Arkanul Islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano.
Mbona wengine hawasomi? Aha.
Shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Ah. Aha.
Wa anna Muhammadan Rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wa iqamu salati, na kusimamisha swala. Wa itau zakati, na kutoa zaka.
Aha.
Wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa hajjul baiti, na kuhiji nyumba tukufu ya Makka.
Aha.
Man istataa, kwa mwenye kuweza.
Aha.
Ilaihi sabila, juu yake gharama za njia.
Mashaallah. Kwa hiyo Uislamu una nguzo ngapi jamani?
Tano.
Mbona wengine hawajibu? Uislamu una nguzo ngapi?
Tano.
Ya kwanza,
Kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Hiyo ndio nguzo ngapi?
Ya kwanza.
Lakini hiyo si ni shahada moja. Kwani shahada ziko ngapi?
Mbili.
Eh?
Mbili.
Shahada ziko mbili, si ndio?
Ndio.
Zimegawanyika sehemu mbili. Ya kwanza,
Kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Shahada ya pili,
Na kushuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah.
Eh?
Na kushuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah.
Haya. Sasa hii shahada ndiyo kama tiketi ya kumuingiza mtu wapi?
Kwenye Uislamu.
Katika nini?
Uislamu.
Yaani mtu ili awe Muislamu lazima atamke nini jamani?
Shahada.
Haya, sasa hebu tufanye kama kuna mtu sasa hapa ni Mkristo atakaingie kwenye Uislamu, tunatakiwa tumsilimishe. Mna lazima kumpeleka kwa ustadhi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Tushajifunza shahada au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo tutamtamkisha yenyewe shahada au sio?
Ndio.
Ili aingie kwenye nini?
Uislamu.
Haya, hebu tumtamkishe. Fanya sasa mimi huku ndo Mkristo sasa. Waliyadhu billah. Mungu atulinde lakini inshallah. Haya, mimi mfano ndo nataka niingie kwenye Uislamu. Haya, nitamkisheni shahada taratibu. Siwezi Kiarabu lakini msije mkanitamkisha yote. Taratibu taratibu mpaka mtamke. Jamani, mtu akiingia kwenye Uislamu si bado hawezi kutamka hayo matamshi au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo mwamtamkisha taratibu moja moja. Haya, nitamkisheni sasa. Ehe.
Ashhadu.
Niseme sasa au?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa mbona mniambii na kati mimi ndo nimeshakuwa Mkristo nataka nislimu?
Sema maneno haya.
Kwa hiyo niseme maneno haya au si?
Ndio.
Haya, ehe, nasema sasa ehe.
Ashhadu.
Ashhadu an
an la ilaha
la ilaha
illa Allah
illa Allah.
Wa ashhadu.
Eh?
Wa ashhadu.
Eh?
Wa ashhadu.
Sisikii vizuri ndo maana sasa mbona mtoe sauti eh?
Wa ashhadu.
Wa ashhadu anna
anna Muhammadan Rasulullah.
Muhammadan Rasulullah.
Tamka maneno haya kwa Kiswahili.
Na mimi niseme hivyo, tamka maneno haya kwa Kiswahili eh?
Haya.
Eh? Yaani vipi? Hebu niambie Fatihia.
Yaani sisi tunaposoma na wewe urudie kwa Kiswahili.
Niseme kwa Kiswahili.
Ndio.
Wamwambia huyo Mkristo sasa hapo si?
Ndio.
Haya, ehe, haya.
Ninashuhudia kwamba
Ninashuhudia kwamba
hapana mola
hapana mola
apasaye kuabudiwa
apasaye kuabudiwa kwa haki
kwa haki isipokuwa Allah.
Isipokuwa Allah. Si ndio hivyo?
Ndio.
Na nashuhudia kwamba
Na ninashuhudia kwamba
hakika Muhammad
hakika Muhammad
ni mjumbe wa Allah.
ni mjumbe wa Allah. Niendelee kusema sasa?
Ndio. Na Isa
Na Isa
au Yesu sio Mungu,
au Yesu sio Mungu
wala sio mwana wa Mungu,
wala sio mwana wa Mungu,
bali ni mjumbe wa Allah.
Bali ni mjumbe wa Allah. Takbir.
Allahu Akbar.
Hapo mtu kashakuwa nini jamani?
Muislamu.
Tayari kashakuwa Muislamu. Mwambie haya, kama ni mwanamke sasa mwambie dada, wataka jina hilo hilo au tukuchagulie jingine, si ndio?
Ndio.
Ndio. Jamani, sasa huko mitaani kwenu mkiona mtu atakaye Muislamu mnamsilimisha. So ngoja basi, ngoja twende kwa ustazi huko, kwa shehe huko. Maneno ndo hayo hayo. Sawa wanafunzi wangu jamani?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Ukimwona uko jirani yako, sijui ni nani wako huko atakaye, hata huko shule, si mnasoma mashule?
Ndio.
Si mnasoma na Wakristo au sivyo?
Ndio.
Na wengine sio Waislamu, hawana dini au sivyo?
Ndio.
Sasa akisema bwana mimi nina hamu nataka niingie kwenye Uislamu kwa hiari yake mwenyewe, basi mtamkisheni maneno hayo kwa Kiarabu, alafu mnamtafsiria kwa Kiswahili kama hivyo, biidhnillah itakuwa ameshakuwa Sawa jamani?
Muislamu. Ndio.
Inna dina inda Allah al-Islam. Dini ya kweli mbele ya Allah ni nini jamani?
Uislamu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe katika Uislamu.
Amina.
Kwa muitikii dua, inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe kwenye Uislamu.
Amina.
Ajalie tukitokwa na roho zetu zitoke hali ya kuwa sote ni Waislamu.
Amina.
Na Allah ajalie tuingie katika pepo yake Jannatul Firdaus insha Allah.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu inshallah atukinge na maasi na atudumishe katika ibada.
Amin.
Haya inshallah.